Inshallah, it will work. What does it mean, work? We will lift the cup.
It is possible to bring the title in Tanzania?
Of course. We are not going there with the agenda that we have lost. We are going there to try to win this match with all our hearts.
Well, what do you speak with players? They lost the first game here in Tanzania. You are going to second leg game. What do you speak to them to make sure they are good and focus in this second final?
We've reminded them of the goals. What are their goals? Firstly, for the team, what are their personal goals? And that's it.
Thank you so much.
Thank you.
Huyo ni mtendaji mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga African Andre Mtine, pia akiwa amejumuika hapa kwenye msafara huu wa kuelekea nchini Algeria baada ya kutoka na sasa wao wanajiandaa kuelekea kule nchini Algeria. Turudi kwa Privadinho.
Goli moja ni mwanzo wa goli la pili. Kwa hiyo sisi tukipata magoli mawili tumesonga mbele. 2-1 tunakwenda kuamua kwenye matuta. Kwa hiyo sisi tunachojua kabisa kwamba plani yetu ni kwenda kupata magoli mawili ugenini.
Tumalize na hili hapa mtani na rafiki yako kipenzi bwana Ahmed Ally mwenyewe anasema ametosha kutangulia wao kama USM Alger. Pengine labda na lipi labda la kuzungumza?
Kwanza mimi siongee na watu ambao muda kama huu wanafikiria kwenda kutafuta daladala. Mashabiki wa Yanga wanafikiria kwenda kupanda ndege la mama. Kwanza sisi ndo klabu pekee ambayo rais amekaa chini, amefikiria, ametupa ndege. Kwa hiyo cha kwanza ni kama mtu ambaye anapata privilege kutoka kwa rais. Siwezi kumzungumzia mtu ambaye yuko Sango la Chole, sijui anatoka Mbande leo anaenda sijui wapi kwenda kufanya shughuli zake. Sisi tunafikiria mambo makubwa ya kumwakilisha mama kimataifa. Rais wa nchi anasafiri anakwenda nje huko, akikaa na marais wenzake wanajadiliana kuhusiana na masuala ya michezo. Mama anaweza kusema ni kweli mwaka huu tumefika finali, hayo ndio mambo ya msingi. Lakini kwa maana ya sijui makolo sio unafanya nini, wasio wamekufa, marehemu wazungumzi vibaya, sio walishakufa kiume, amesema wenyewe. Sisi tunaenda kuwakilisha nchi, tunaenda kupambana. Hao wengine watajua na shughuli yao. Sisi mwaka huu ubingwa tumeweka wa ligi, fainali ya FA, ngao ya jamii, na ninaamini inshallah naweza kufanya treble kubwa ya kihistoria katika mpira wa Tanzania.
Priva, tukiwa tunamalizia, mnaenda kwenye uwanja ambao ASEC Mimosas mara mwisho alitoa lawama zake CAF, vitendo ambavyo amefanyiwa nje ya uwanja kabla ya mchezo. Nyinyi kama management ya Young Africans pengine mmejipanga kwa yale ambayo ASEC alikuwa anazungumza? Jamaa wana mbinu nyingi sana nje ya uwanja, ukiacha zile dakika 90 ambazo mnaenda kupambana nao.
Tuna CEO anaitwa Andre Mtine, amefanya kazi Zesco, amefanya kazi Zanaco, amefanya kazi TP Englebert Mazembe. Mazembe alipata mafanikio ya CAF. Nafikiri kwa uzoefu wake anajua ni njia gani ambazo tunapaswa kuzipitia, anafahamu ni tahadhari zipi tunapaswa kuzichukua, na so far maana mpaka leo hujawahi kusikia sisi tumelalamika. Na si hata ukitufanyia tena, ukitufanyia ubaya sisi ni kama bato mmo kwenye maji machafu. Sisi ndo tuna enjoy. Yaani ukitufanyia ubaya sisi ndo unawatia hasira wachezaji wetu. Na tuna wachezaji ambao wana experience kubwa, wamecheza hizi finali. DR amecheza finali ya CHAN Marais. Hii ni finali yake ya pili. Tuisila amecheza finali ya kombe la shirikisho. Juma Shaban, yani Kibangala amecheza finali ya kombe la shirikisho. Fiston Mayele, no, Fisto hajacheza. Nani huyu? Moloko. Haya, huyu Lomalisa amecheza akiwa na timu ya taifa. Huyu hapa kacheza finali. Si umeelewa? Tuna afisa habari ambaye amefika finali. Labda wengine watafika finali uzeeni. Kwa hiyo kimsingi sisi, wewe fanya fitna uwezavyo. Sisi fitna ndio chakula chetu. Ukitufitini sawa, sisi tunaenda kupambana na wewe uwanjani.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wamebaki Tanzania unawaambia nini?
Tujivunie mafanikio makubwa tulionayo na tuendelee kuamini katika uongozi tulionao, wachezaji tulionao, mtuombee dua inshallah. Naamini tunaenda kuonesha kile ambacho Watanzania wanatamani kukiona kwenye mashindano ya CAF kwenye modern era, sio Abiola Cup.
Shukrani sana.
Haya. Ya kuwa pamoja, kupambana. Unajua sisi hatuna pressure wala. Watu wanaweza kufikiri tuna pressure. Sisi hatuna pressure. Sisi tuna matumaini na malengo basi. Tuna pressure. Tuna matumaini na malengo. Inshallah tutapata matokeo. Tumepata matokeo Afrika Kusini, tumepata matokeo Nigeria, tumepata matokeo Tunisia na Bamako vile vile kule maana tumepata matokeo. Nafikiri hakuna klabu yoyote katika mashindano ya CAF Imewahi kushinda mechi tatu away kuanzia hatua ya makundi kwenda mbele. Kama yupo mniambie. Kwa hiyo sasa sisi pressure nini kama tumewahi kufanya hivyo? Sisi tunajiamini, tuna malengo na matumaini.
River haiishi mpaka ishe ndipo ifike tamati. Young Africans wanaenda ugenini kucheza dhidi ya USM Alger. Pengine sasa mkiwa kama uongozi na benchi la ufundi kuelekea katika mchezo, ni kitu gani haswa mnazungumza na mnatiana moyo kwa namna gani ili kuhakikisha mnaenda kuchukua tajiri la kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza na kuweka historia kwa kipindi ambacho unaitumikia klabu ya soka Young Africans?
Kwanza tunajivunia mafanikio tulionayo. Mafanikio makubwa sana katika historia ya mpira wa Tanzania. Cha kwanza. Cha pili tunajivunia nafasi tuliofika na tunajivunia historia ambayo tulikuwa nayo kwa maana ya
Kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 4 kamili za usiku na siku ya tarehe 20, tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Pale injinia akiwa anazungumza na afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young African Ali Shaban Kamwe, kuzungumza mawili matatu, kupewa utaratibu. Amani sasa ameshamalizana na afisa habari wake, sasa akiwa na yeye anazungumza na baadhi ya wadau wengine pale, akiwa na nini bado akiwa wanazungumza zungumza na viongozi pale, nini ambacho anachozungumza, tusubiri kile ambacho kitakachoendelea. Kazi yetu ni kukusogezea taarifa kadha wa kadha kutoka hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo sasa ni engineer akiwa na yeye anajumuika hapa, tuzungumze naye kidogo ili tujue nini ambacho anachotuambia.
Tuomba kama
Ah, mimi siongee jamani. Ali ataongea. Mama pole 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 pole. Jamani taratibu. Pole mama.
Na rais engineer amekataa kuzungumza hata mara moja kidogo. Nini ambacho kilichomfanya aweze kugoma kuzungumza? Ni huenda ikawa matokeo sio rafiki kwa upande wake. Engineer huyu sasa akiwa anaelekea ndani kwenye uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere sasa, na hapa amekataa kuzungumza hata kidogo, hataki kuzungumza.